Naitwa Bwana Meshack Rwenje kutoka Kilimo Halisi. Leo nilikuwa napenda tuelezee kidogo kuhusu marigolds ambayo ni mimea askari. Watu wengi wanakuwa wanaiona lakini hawajui inafanyaje kazi kwenye bustani. Naomba ni mtu wa kamera, naomba tulete hapa tuonyeshe. Kwa mfano hii hapa ni mboga inaitwa sukuma wiki. Ni kati ya mboga ambazo zinaweza kukaa muda mrefu sana. Changamoto ya hii mboga huwa inakumbwa na wadudu wanaitwa aphids au kimamba. Sasa marigolds ambao ni mmea askari, harufu ya huu mmea au wadudu hawaupendi. Ambao nini? Ni mmea wa marigolds. Harufu yake au vimamba wapendi, lakini pia thrips hawapendi. Ukiacha kwenye mboga ya jamii ya sukuma wiki, unaweza kuweka kwenye hii hapa pia. Hii inaitwa kale. Tutaielezea siku nyingine kiundani. Ni kati ya mboga za majani zenye calcium nyingi sana na ina vitamini C. Kwa wale wenye matatizo ya macho is the best. Lakini pia marigolds inaendelea kufanya ulinzi hapa. Twende kwenye mmea mwingine. Kwa mfano zao la cabbage. Zao la cabbage ni kati ya mmea ambao unasumbuliwa sana na mdudu anaitwa Diamondback mouse. Diamondback mouse ndo anayetoboa sana kwenye cabbage. Lakini huyo DBM anaogopa sana nini? Marigold. Njoo uone mfano hapo kidogo. Hapa sisi tumeotesha marigolds sehemu ambapo kuna cabbage na imefanya vizuri. Njoo nikuoneshe sehemu nyingine. Kwenye nyanya kuna kitu kinaitwa root nematode. Root nematode ni minyofundo ambayo inakuwepo chini kwenye ardhi, inasababishaga mnyauko. Hiyo minyofundo ndio inakuja kwenye mizizi ya nyanya, inashika mpaka nyanya inakuwa kama na vipelepele. Mwisho wa siku nyanya inashindwa kupata chakula, inakuja kusinyaa, inanyauka. Sasa marigold hapa chini inazalisha kemikali inaitwa thiophen. Thiophen ni kemikali nzuri kwenye kuweza kupambana na hao minyofundo. Kwa mwisho wa siku, kwa mkulima wa nyanya, mkulima wa mboga za majani, mkulima wa cabbage, basi marigolds ni kati ya mmea wako muhimu sana. Sisi unaweza kuona matokeo ambayo tunayapata. Nyanya jinsi ilivyo imebeba, na uzuri wa hii miche tunaizalisha si wenyewe Kilimo Halisi. Yes, tuna askari wetu pembeni hapa, marigolds huyu hapa. Kwa hiyo kuna video niliposti wiki iliyopita mliona, ambao mliona mtu amelima shamba la eka 5 lakini lote kazungusha marigolds. Ndio hizi hapa ambazo mnaziona. Kwa hiyo ukiwa huko mkoa wote marigold unaweza kuzipata, tunakutumia. Ni shilingi 100 mche mmoja tunauza. Kwa hiyo hatupendi kuficha siri juu ya hii elimu, tunapenda kila mtu aifahamu. Huu ni mmea ambao unatakiwa nao nyumbani kwako. Hizo ni baadhi ya sifa chache na faida chache za marigold nilizokupa, lakini kiafya ni nzuri, inasaidia sana macho. Maana unachemsha maji afu unaweka maji vuguvugu, unaweka marigold afu unakunywa. Lakini kwa mtu ambaye skin yake ipo affected na sun, unaenda una rush, unasugua namna hii hapa sehemu ambapo jua limekuwa affect, basi panakuwa pako vizuri. Lakini ni antifungal. Wengine wanasema kwa mtu wa sukari pia ni kati ya mmea mzuri sana kwenye kubalance sukari yako. Kwa hiyo mimi nashauri katika mmea ambao utakuwa na nyumbani kwako, basi moja wapo hapo. Unaweza kuona bustani yetu kwa ajili ya uchavushaji, pollination. Nyuki ni wengi, vipepeo ni wengi, mmea unavutia. Kwa wadudu marafiki wanakuja, nyuki, vipepeo. Wadudu maadui wanaogopa. So karibuni sana Kilimo Halisi.